Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen, ni kwamba HARMONIZE hatimaye amefunguka kwamba anatamani sana kuona wasanii wa Bongo Flava nao pia wanapata chance kama ile ambayo amepata wasanii wa Bongo Movie, jambo ambalo aliliahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika siku ya uzinduzi wa album ya HARMONIZE ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la MS The Album, yani mziki wa Samia, ambayo ilitoka mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu. Sasa kitu ambacho Mheshimiwa Rais alikiahidi ni kwamba aliahidi kwamba atakuwa anazunguka na wasanii tofauti tofauti katika nchi ambazo yeye anakwenda kwa ajili ya mikutano au ziara za kiserikali. Zamani alikuwa anabebaga wafanyabiashara, lakini sasa hivi ameamua awe anabeba wasanii wa tasnia mbalimbali, na amekaidi kwamba ataanza na wasanii wa Bongo Movie then ataangalia pia upande wa Bongo Flava. Na kweli Mheshimiwa Rais ametekeleza hilo kwa sababu siku chache tu zilizopita tumeshuhudia wakina Eliudi, wakina Steve Nyerere, Wema Sepetu, Idris Sultani na wengine wengi, wakina Gabo Zigamba, wote wameenda Korea kule ambapo Mheshimiwa Rais alikuwa na ziara kule ya kiserikali, akaamua kuwabeba kama vile alivyokuwa ameahidi, na hivyo ndivyo alivyotekeleza, akawabeba vijana hao wa Bongo Movie kwenda kule kwa ajili ya kwenda kujifunza katika chuo kikubwa kabisa cha sanaa za filamu nchini Korea kinachofahamika kwa jina la Busan Film School. Umeona bwana? Kwa hiyo walienda kule kwa ajili ya kujifunza vitu vingi, na leo wamefanya press conference na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam baada ya kurudi, na wameeleza vitu vingi sana ambavyo wamejifunza kule na kuwa na look forward kwa ajili ya kuonyesha mabadiliko katika upande wa tasnia ya filamu hapa Tanzania. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kwa upande wa HARMONIZE na pia ameweka wazi kwamba anatamani pia ije kutokea siku nyingine huko mbeleni pia wasanii wa Bongo Flava nao pia waweze kwenda nje. Na natamani sana ingekuwa ni vizuri kama Mheshimiwa Rais akipata ziara Marekani, basi asiwasahau wasanii wa Bongo Flava, kuwabeba kuwapeleka huko kwa ajili ya kuwapa nafasi ya kujifunza vitu vipya huko Marekani. Hususan tunaelewa kabisa kwamba kule wako very advanced kwenye swala zima la production, kuanzia music, audio mpaka video, promotion na vitu vingine kama hivyo, ili na sisi huku Tanzania napo pia bwana tuanze kwenda vizuri kama the way ambavyo nchi nyingine zinavyofanya kwenye upande wa mziki, kuitangaza zaidi nchi yetu. So HARMONIZE amezungumza hivyo kwamba anatamani kweli kama wasanii nao pia wapate hiyo nafasi kutoka kwa Mheshimiwa Rais, wapelekwe Marekani na wenyewe pia wakajifunze vitu kama the way ambavyo wasanii wa Bongo Movie walivyojifunza kwenda kule Busan, Korea kwa ajili ya kujifunza mambo ya filamu. Sasa HARMONIZE hapa amezungumzia hilo, lakini pia vile vile akaja akagusia pia kuhusiana na upande wa kwamba tuliwaona wakiwa Ikulu. Kuna swali hapa aliulizwa na waandishi wa habari jana, akaambia kwamba tuliwaona wakiwa Ikulu yuko na Diamond Platnumz na wakawa wameshikana mikono, jambo ambalo lilikuwa linaonyesha kwamba huenda migogoro yao imekwisha, kwa sababu of course naelewa kabisa kwamba hawa jamaa bwana walikuwa na migogoro, lakini kushikana kwao mikono pale Ikulu ni kitu ambacho kilikuwa kimetupa matumaini kwamba huenda kwamba hawa jamaa migogoro ikawa imeisha kati yake yeye na Diamond Platnumz, na tukawa tunategemea kwamba tutakuwa tukiwaona wakiwa na hangout pamoja. HARMONIZE akaelezea pia kuhusiana na swala hilo, akasema kwamba issue ya ku hangout pamoja, migogoro kweli hakuna, wameshamaliza, lakini swala la ku hangout pamoja ni wao wanaonekana mara kwa mara, mara wako studio, wapo huku, wanaenda huku kwa fun pamoja, ni issue ambayo sio jambo zuri sana kwa sasa hivi, kwa sababu wote hawa wana fan base kubwa. Kwa hiyo huenda inaweza wakawa na hangout pamoja, alafu wa mashabiki wakaona kwamba kuna kitu cha kawaida tu cha kibinadamu kimetokea, alafu wakaanza kucreate tena matatizo mengine kwamba kwa nini Diamond alifanya hivi mbele ya HARMONIZE, au kwa nini HARMONIZE alifanya hivi mbele ya Diamond. Unaona, vikaja kutengeneza drama nyingine ambazo zikaja kuhatarisha tena mahusiano hayo mazuri ambayo walia reconciliate pale Ikulu siku ile. So hiyo ndo sababu ambayo ameizungumza HARMONIZE, ndio maana sasa hivi umuone akiwa yuko karibu na Diamond kama ilivyokuwa hapo awali, japokuwa anadai kwamba wameshaelewana na hakuna tena matatizo kati yao. So hapa kuna page wamekuja kuripoti kuhusiana na hiyo situation yote nzima, na wameandika hivi: msanii star wa Bongo Flava HARMONIZE amesema kwamba uamuzi wa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kusafiri nao na kuwawezesha wasanii kwenda nje ya nchi ni mzuri, ambapo amesema kwamba anaamini kwamba baada ya wasanii wa Bongo Movie kwenda Korea, hata wasanii pia wa Bongo Flava nao watapata nafasi ya kwenda nchi nyingine mbalimbali. Akiongea na waandishi wa habari Siku ya Julai 10, 2024 jijini Dar es Salaam wakati akitambulisha kampuni ya mchezo wake mpya kabisa wa kubashiri wa Bukua Mamilioni. Harmonize amesema kwamba rais kuja kwenye uzinduzi wa albamu yangu sio kwa sababu yangu mimi tu, ni kwa sababu rais anapenda wasanii. Harmonize alisikika akisema kwamba mimi natamani kwenda nje na of course lazima nitaenda nje, na ukiuliza nchi gani nitakwambia kabisa tuondoke state hapo Marekani, Madam Rais Samia Suluhu Hassan, tupeleke zetu state, mpigie simu mzee Biden mwambie kwamba nakuja na vijana wakina Jay-Z tuwakute pale, tuzungumze nao. Si umeona kabisa wakina Steve walivyozungumza na Wakorea? Alisikika Harmonize akisema hivyo. Akaendelea kusema kwamba mimi najua kwamba itafika wakati wa kwenda wasanii wa Bongo Flava na tutafurahi sana kama walivyofurahi wasanii wa Bongo Movie. Tupo kwenye foleni, yoyote yule atakayebahatika kwenda atakuwa ametuwakilisha wote. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Harmonize kuhusiana na kufuatia kwa utekelezaji wa kauli ya Mheshimiwa Rais ambayo alizungumza siku ya uzinduzi wa albamu yake ambayo ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 5 hapa Tanzania. So alichokisema rais amekitenda na tayari ameshafanya hivyo kwa upande wa Bongo Movie, na sasa hivi sasa inatarajiwa wasanii wa Bongo Flava akiwemo pia na yeye pia Harmonize anatarajia kuona pia wasanii wa tasnia hiyo na yeye pia wakipata fursa kama ile ambayo aliipata wasanii wa Bongo Movie kwenda Busan kule Korea kwenye film school. Okay, kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize. Huyu hapa ni Cox Dawa Yao amesema kwamba bwana, hivi sisi mawinga lini tutapelekwa safari na rais? Juzi wameenda wakina Eliudi, Hamo naye pia anataka wapelekwe. Yani da. Haya, kuna mtu amesema hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mama njoo mchukue mtoto wako, anataka naye pia kwenda Marekani. Kwa anasema da bwana, hii dunia bwana haiko fair. Jana sembe leo sembe, jirani anapeta mchele. Huyu amekuja kuzungumzia mambo ambayo yanaendelea mtaani kwake. Haya, kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, eti kama yanayoendelea. Okay, haya. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mafundi ujenzi nao pia wanatamani sana pia kwenda kujifunza huko huko Marekani na sisi tubebwe. Kuna mtu ameandika hivyo. So hapa in short ni kwamba kila mtu na tasnia yake au kila mtu na fani au kila mtu na kazi ambayo anafanya. Wamekuja hapa kwa comment na wenyewe nao pia wanataka wafikiriwe kwenda kuchukua ujuzi nje. Yani hicho ndo kitu ambacho kwa kifupi kabisa nikiangalia hapa haraka haraka comment ndo hivyo ambavyo zinavyojieleza. So ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amesikika akiki-explain, nakupa nafasi hii na wewe pia uweke maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.